Bwana, mimi niko maeneo ya Kijichi, ni swali langu ni moja tu na niko na wana kibao. Ndege inatumia dakika 30 kufika Morogoro.
Yeah.
Gari inatumia masaa 3.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimefanyika hapo ndege iwahi na gari ichelewe?
Da, hapo imefanyika kutokana na mfumo jinsi ulivyotengenezwa. Ndege inapaa angani, gari inatembea chini.
Inakuwaje baba?
Kama kawaida.
Kwanza vipi mwanangu, chips zinauza?
E, mdogo mdogo kama hivi.
Au chula nini tunaonga sana afu nafulia?
Hamna mwanangu, itakiwa unakuwa nganga nganga, si unajua zile? E, mdogo mdogo tu.
Ila si safi kabisa.
E, mdogo mdogo tunapata pata nini, si unajua mambo mengine yaweza tunajituma nini, ukikaa mtaani na kwa jau.
Sasa kuna kitu kimoja. Ndege si unaijua mzee baba?
Na?
Ndege.
E, ndege naijua.
Sasa ndege inatumia dakika 30 kufika Morogoro na gari inatumia masaa 3 kufika Morogoro. Kwa unavyojua wewe, ni kitu gani ambacho kimesababisha hapo ndege iwahi?
Mimi najua ndege inawahi.
Kwa nini?
Kwa sababu ile kwanza inaenda hewani. Alafu ikitoka hapo kwanza ikishapaa juu, alafu inatafuta nini? Inatafuta location za kutua kwa sababu hivyo kama hivyo.
Success. Is that your teacher?
Ndege inatumia dakika 30 kufika Morogoro na gari inatumia masaa 3 kufika Morogoro.
Naam.
Kwa utaalamu wako hapo, unahisi kwa nini
Kwa sababu gari na vituo vingi sana.
Gari hiyo?
Gari na vituo vingi sana. Au sio? Sasa ndege ile ikipaa imepaa.
Hey! Hey, this boys again.
Ndege si unaijua kwanza?
Ndege.
Ndege.
Ndege ipi sasa?
Ile ya juu Bombardier.
Eh, naizifahamu.
Sasa ndege inatumia dakika 30 kufika Morogoro na gari inatumia masaa 3 kufika Morogoro. Unadhani kitu gani ambacho kimefanyika hapo?
Hapo ndege inapita angani. Na angani kule palivyo, si unajua tena ni upo juu, lazima ufike.
Pepe!
Asiko kama gari lazima lichelewe na tochi nyingi barabarani.
Ndege inatumia dakika 30 kutoka Dar hadi Morogoro. Gari inatumia masaa 3. Unahisi kwa nini ndege inatumia muda mfupi na gari inatumia muda mrefu sana?
Ndege si inaruka angani ile.
Na kwa sababu gari inatumia acceleration ndogo sasa kutokana na ndege yenyewe, kumbuka ipo angani, ni tofauti na barabarani, sasa ndio maana inaikwenda haraka.
Ndege inatumia dakika 30 kufika Morogoro na gari inatumia masaa 3 kufika Morogoro. Unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha ndege iwahi na gari ichelewe?
Cha kwanza kabisa kabisa hapo, kwa sababu hata spidi za ndege na za basi ni tofauti. Sawa. Halafu pia kutokana na miundombinu yetu sasa hivi ya barabara mingi ilivyokaa, yani basi sasa hivi kwanza njiani kunakuwa kuna tochi nyingi sana.
Come here, I'm seeing you.
Sasa ndege inatumia dakika 30 kufika Morogoro na gari inatumia masaa 3 kufika Morogoro. Ni kitu gani ambacho kimefanyika hapo?
Labda kwa muonekano wao kwamba ndege inatumia injini nyingi ndio inafanya iwahi kwa haraka.
Hey! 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 Hey!
Tatizo ni yani njia za usafiri kwa sababu ndege zinapaa.
Hapo bwana, kitu kilichofanyika ndege itie gia. Unajua bwana, madereva wetu wa kibongo ili gari, unajua kutoka stendi pale mpaka anafika labda Tanga, atakutana na matuta, atakutana na askari, mara atakutana na watu sijui kwenda kuchimba dawa. Kule ndege akitia gia tu moja kuamsha popo juu, basi moja kwa moja mpaka anafika sehemu
Come here, I'm seeing you.
Ndege au sio inakuwepo yani katika mazingira ya uzito au sio, yani katika mwendo inaizidi gari kwa sababu ndege inakuwepo ina injini nyingine nne, nyingine sita. Ikianza kuchana kama mistari nakuja na mwanangu, yani tupo wawili kimistari, yani tunapanga hata madili na nikiwa na mwandishi wa habari tunatafsiri hivi ni vina sonatina, angalia sina kitu mfukoni ila nina jina, so kamondi kama Chiba au King, yani hivyo yani mwanangu ya mdogo sema ya fresh ya.
Noma sana. Haina noma.